Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Lakini panapo usiku wa manane, huko usiku wa manane katika maisha ya kila mtu, Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia nyimbo. Angalia aina ya nyimbo wanazoimba za kumsifu. Angalia aina ya nyimbo, hawakemei, hawajitetei, hawanung'uniki, wanamsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Biblia haisemi kuna mbishi fulani, hata wakorofi, hata majambazi sugu walitulia wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Mungu libariki neno hili, useme nasi siku ya leo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. From the subject, kuzishinda changamoto za huduma au changamoto za kiroho. Unajaza unachotaka kuzishinda, how to overcome challenges of the ministry or the challenges of Christian life. Namna gani unashinda? Nina mambo kama manne hivi muhimu sana nikushirikishe asubuhi ya leo. Habari hii ni ya Mtume Paulo katika safari yake ya pili ya umisheni. Safari ya kwanza ilikuwa jimbo la Galatia. Tunasoma sura 15 kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipotoka Yerusalemu, Barnaba akamchukua Yohana Marko ambaye aliwacha njiani Pamfilia, safari ya kwanza. Yeye akamchukua Sila aliyetoka Yerusalemu. Wakapita kwenye makanisa ya Galatia, Perge, Ikonio, Listra na Derbe, kuwatembelea, kuangalia na kuwaimarisha, kisha wanaendelea na safari. Kituo cha pili kingekuwa Asia ndogo, ni Uturuki ya sasa, upande wa magharibi. Sura 16 mstari wa 6, Roho wa Kristo akawakataza. Wakasogea mbele kidogo, mji mwingine Misia. Maandiko yanasema akatokewa na maono usiku, akamwona kijana wa Makedonia anamwambia, njoo huku tusaidie. Akajua Mungu hataki tukae hapa Asia, tuende jimbo la Makedonia, ni nchi ya Uturuki ya sasa, bara la Ulaya. Maandiko yanasema wakaendelea na huduma pale, wakamkuta mwanamke mmoja Lydia, mwenyeji wa Thiatira, akawakaribisha, akawahudumia. Ukiendelea mbele ile sura 15 pale mwisho mpaka unaingia 16 ndo habari hii inaanza.
Zake. God is timing. God is timing. Sura ya 16 mstari wa 6, maandiko yanasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasirudi nao katika Asia. Walipofika kabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. God is timing. Ni kazi njema nzuri, lakini sio wakati wake. Kuna jambo nataka kufanya mahali fulani, ukikosea timing utapata hasara. Lazima ujue nyakati za Mungu, sikiliza mtu wa ndani, omba Mungu, fuata mwongozo. Mungu anataka kuwabariki watoto wake. Mungu anataka kuwatumia watoto wake. Mungu anataka kujidhihirisha katika maisha ya watoto wake, lakini muda, wakati, timing. Ukikosea muda huwezi kupanda wakati wa kiangazi. Ndiyo, hapa ndiyo njiani. Makedonia iko mbali, lakini Mungu ameandaa kitu kule Makedonia, sio hapa kwa sasa. Ikabidi waendelee na safari. Kwa Mungu ana nyakati zake, sikiliza sauti yake, maana anasema, anaelekeza. Roho akawakataza, na kijana katika maono akawatokea, mstari wa 9, njoo Makedonia. Kwa msikilize Mungu. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Nisikilize vizuri. Kuna mambo Mungu ameyaset naturally, usiku na mchana, wakati wa jua kutoka na kuzama. Kuna mambo ya kawaida yanaeleweka, lakini kuna wakati wa mambo ya kimungu, hutendeka kimungu kwa watoto wake kwa ajili ya makusudi fulani. Lazima ujue God's timing. Mungu ana majira ya kufanya mambo kwa ajili ya watoto wake. Mungu anaandaa watu kwa ajili ya watoto wake, anaandaa matukio fulani kwa ajili ya watoto wake, ili jambo fulani la kimungu litokee, lizaliwe. Yajue majira ya Mungu, ujue utendaji wa Mungu kwa watoto wake, kwamba anayafanya kwa majira na kwa wakati kutimiza kusudi lake. Jambo la pili, kila kazi njema unayofanya kwa ajili ya Mungu ina mapito yake, ina changamoto zake, ina gharama za kulipa. Vitu vizuri vyote vina gharama. Paulo amemponya yule binti, amemkemea pepo, anakamatwa, anafanyiwa mabaya, wanavuliwa nguo, wanadhalilishwa mbele za watu sokoni, wakawaweka gerezani bila kosa lolote, wamewafanyia mabaya. Kwa unapoona unapita kwenye changamoto fulani, wakati unafanya jambo jema kwa ajili ya Mungu, uwe makini. Na wakati wa changamoto ndio wakati wa mtumishi halisi kupimwa. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Mithali 28 mstari 24 mstari wa 10. Ukizimia wakati wa shida, wakati wa changamoto, nguvu zako ni ndogo. Elewa kwamba kazi njema yoyote ina mapito, ina changamoto. Kuna adha, kuna kuonewa, kuna shida, kuna makwazo, kuna hila, kuna maajenti wa giza. Be strong, uyashinde hayo. Usiwe dhaifu, usiwe mwoga, usiwe mnyonge, usikate tamaa. Stay strong in the time of adversity. Kila kazi njema ina gharama. Paulo alijua na kazi kubwa ya Mungu lazima nilipe gharama. Amemchukua mgeni huyu Sila kutoka Yerusalemu, hana experience, anakutana safari ya kwanza na changamoto, wanadhalilishwa, wanavuliwa nguo, wanapiga mijeledi.
Tatu, ambalo hasa ndio kiini cha ujumbe wangu. Elewa cha kufanya wakati hujui cha kufanya. What do you do when you don't know what to do? Umekutana na jambo gumu, umekutana na mtihani mgumu na jaribu zito, hujui cha kufanya. Swali langu au ujumbe wangu, pointi yangu ni hii: wakati hujui cha kufanya unapaswa kufanyaje? Lazima ujue. Hapa ndipo watu wengi wanaopoteza hatima yao. Imekuja changamoto, ndiyo najua Mungu yuko kazini, lakini kuna wakati unakuwa stuck kabisa, hakuna kinachoenda, hata kujitetea kwa watu hawakusikilizi. Kazini mambo hayaendi, biashara haziendi, kwenye familia mambo yamekwama, umekaa katikati, huelewi ufanye nini ili usogee mbele. Nisikilize, zingatia mambo yafuatayo wakati hujui cha kufanya. Jambo la kwanza, elewa kwamba kuna wakati Mungu anaruhusu shida kwa kusudi jema. There is a reason for every adversity. Kwa mtoto wa Mungu kuna sababu. Iambie akili yako jambo hili lina sababu. Kama lina sababu, ifuatilie sababu. Jambo la pili, zuia ulimi wako kulalamika, kunena manyonge, kunung'unika, kwa sababu ukinung'unika na kulalamika utachelewesha hatua zako za ushindi. Utamzuia Mungu kukutetea kwa sababu ya jinsi unavyosema. Paulo na Sila hawakulalamika, hawakunung'unika. Jambo la tatu, zuia mawazo. Acha mdomo tu na mawazo pia, mawazo manyonge juu ya Mungu. Kuna wakati mpaka unaweza kumlaumu Mungu. Mungu, naona mimi hunipendi. Kuna watu wengine mpaka anamwambia Mungu, kwa sababu hujanisaidia mimi nakuacha wewe. Huwezi kumbeti Mungu. Mungu sio biko. Hujanisaidia hili, kwa hiyo nakuacha. Nakupa siku mbili, usiponijibu na achana na wewe. Huwezi kumbeti Mungu. Wakati mgumu kama huu unapaswa kudhibiti kunung'unika kwako. Sasa unafanya nini? Unazingatia yafuatayo. Kumbuka kwamba shetani anafuatilia sana ukiwa umechanganyikiwa. He is watching closely. Adui anafuatilia sana wakati mgumu kama huu. Hujui cha kufanya, anakuwa karibu akusikilize, akuone, akuangalie ili vitendo vyako au maneno yako ayafanyie kazi against you. Usimpe nafasi. Maandiko yanasema wala usimpe nafasi shetani, ibilisi, mpingeni naye atawakimbia. Kwa anafuatilia na anafurahia sana ukichanganyikiwa, anasubiri ukosee. Wakati hujui cha kufanya, jambo kubwa la kufanya ni kuanza kumtaja Mungu na ukuu wake. Anza kumsifu Mungu, anza kutaja uweza wake, na unasema kabisa, Mungu, sijui, nimedhalilishwa, ndio niko ugenini hapa Filipi, sawa, lakini najua Mungu unaweza. Uligawa bahari ya Shamu, hata jambo hili kwako ni dogo. Ndiyo, leo sina fedha mfukoni, lakini Mungu unamiliki fedha na dhahabu. Unasema yale ambayo yanamhusu Mungu na ukuu wake na uweza wake. When you face a challenge, unapokuwa kwenye changamoto, jambo gumu, fanya kama Daudi. He recalled his victories. Kumbuka ushindi wako, kumbuka machache Mungu aliyokufanyia. Ndiyo, leo sina fedha, kuna siku Mungu alinitendea muujiza nikalipa ada. Leo kweli sina kitu, Mungu akanifanyia muujiza nikanunua kiwanja. Kweli leo sina hela, kuna siku nilipata kiatu kimuujiza. Hata kama ni jambo dogo, lianza kulitaja. Unasema yale ambayo Mungu, huwezi kuniambia kuna jambo Mungu alikufanya katika maisha yako. Kila mmoja na ushuhuda wake, uwe mdogo au mkubwa. Kuna siku Mungu alikuponya.
Challenge, adversity, sickness, hustle, pain. Uko kwenye maumivu lakini unamtaja Mungu. Unasema ndio miguu yangu inauma, lakini Yesu naishi, wewe ni tabibu. Unasema ndio sina fedha, lakini Mungu unaweza. Unamiliki wanyama na hayawani wote katika milima elfu elfu. Ndio na nauma, kuna siku Mungu uliniponya na ugonjwa mbaya. Nakumbuka siku moja zamani kidogo, mdogo wangu mmoja akapata ugonjwa wa ajabu kama nguvu za giza. Nafika pale nyumbani, ananiambia mdogo wako yuko chumbani, kuna nyama imetoka huku kwenye makalio, imetoka nje. Wazazi wamechanganyikiwa, ni mdogo wangu kabisa, mapepo, mashambulizi. Sasa amekaa amelala hapo, wote wamechanganyikiwa, si ugonjwa aina gani? Wakaniambia kuna shida huku, ingia uangalie. Nikaingia kule ndani, nikaona kitu cha ajabu sijawahi kuona katika maisha yangu. Nikasema, Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu mwaminifu, Mungu usiyebadilika, Mungu mkuu, Mungu mtenda miujiza. Nimekuona, nikataja yale ambayo Bwana ameyafanya, niliona. Nikasema hii nyama haijaumbwa ikae hapa, rudi ndani. Nikasema tu kijana akasema mzima mpaka leo. Kuna siku nilikuwa nasafiri mwaka 90 naenda kwenye injili mahali, napita kwenye mlima kule Chunya unaitwa mlima Mbara. Ile gari nilipata lift ilikuwa inampeleka mkubwa mmoja wa serikali mahali na vifaa vyake. Wakatangulia gari bebe mizigo na watu wachache, na mimi nikawa humo. Gari imeshindwa kupanda mlima, ikaanza kurudi nyuma. Nikiwa pale ndani saa 1 usiku nikasema, Yesu niponye, maana kazi bado sijamaliza. Ulifanya lile na lile na lile na hili nalo unitoe katika shida. Najua hata hapa upo, hakuna jambo Mungu usiloliweza. Na kazi ya kufanya sijamaliza, niponye Bwana. Nikaona mtu mweupe akanishika namna wakati gari na bilingiti na kwenda mtoni na watu wamekufa hapo. Nikasikia mtu ameshika akanirusha kwa juu, gari naendelea kuishia mtoni, hata kulitoa hakulitoa. Nasimama hapa kwa sababu nina uhakika nimemwona Mungu akifanya mambo yasiyo ya kawaida. Huyu ndiye Mungu atendaye maajabu. Ambaye Paulo na Sila walianza kulitaja jina lake, wakaimba nyimbo za kumsifu. Wachache mnafahamu nilivamiwa na majambazi mwaka fulani, pistol mbili na bunduki shotgun, wamezingira nyumba yangu saa 2 jioni. Wengine mnajua, wengine mko hapa tu hamuelewi chochote, mnamfurahia tu Bwana Yesu hapa kanisani na kuondoka. Ziko shuhuda tunazo. Mungu huyu ambaye hata bunduki anaweza kaidhibiti. Mungu huyu hata maji ya Shamu akayazuia yasiwagharikishe watu milioni 2 waliokuwa nao Musa. Mungu huyu aliyewalisha kwa mana kule jangwani. Mbona jambo ndogo linakutisha ewe Mkristo? Mbona jambo ndogo, mbona jaribu ndogo leo linakuchosha? Mbona unasahau ukuu wa Mungu? Mbona unasahau maajabu ya Mungu? Mbona unasahau uwezo wa Mungu? Mbona Mungu amekutendea mengi sana, leo unasahau? Why you forget? Umetindikiwa, mambo yamekuwa magumu, unasahau Mungu aliyokufanyia, unasahau aliyofanyia Israeli. Huyu Mungu aliyewatoa katika nchi ya utumwa, akawaponya na nyoka za moto jangwani, akawaponya na yale magumu. Mnasahau kwamba Mungu yupo, mnasahau. Wale watu walitumia zile bunduki, lakini hakuna risasi iliyonigusa. Polisi alipokuja kesho yake, polisi akasema, mzee, naona maganda ya risasi, risasi 1, 2, 3, umetoka risasi haijakupata, salama. Kama ndio uelewe askari kama Mungu yupo. Akasema, ninachokiona hapa huwezi kufa kirahisi mpaka Mungu aruhusu.
Baadaye kwenye tukio lingine, yule kamanda wao ni marehemu, wachache wamefungwa. Lakini nataka kusema yuko Mungu ambaye Paulo na Sila walimfahamu, Paulo na Sila walimuelewa katikati ya shida, katikati ya maumivu, hawakukemea, hawakunung'unika, hawakulalamika. Biblia inasema usiku wa manane, panapo usiku wa manane, panapo usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, wakati wa kujaribiwa kwako, wakati wa tabu yako, wakati wa shida yako, usiku wa manane. There is a midnight, there is a midnight in our lives. There is a midnight. Uko usiku wa manane, uko usiku wa manane, uko usiku wa manane kwa kila maisha ya mtu. What do you do when you don't know what to do? Unafanya nini? Unafanya nini? Marafiki wamekimbia, unafanya nini? Hakuna kitu kinaenda, unafanya nini? Hakuna kitu kinaenda, unafanya nini? What do you do? Maandiko yanasema wakaendelea kumsifu, wakaendelea kumtukuza, wakasema Mungu unaweza, Mungu unastahili, wakaendelea kuutaja ukuu wake. There's no way unautaja ukuu wa Mungu katikati ya shida, katikati ya maumivu, katikati ya kudhalilishwa, katikati ya mateso na ugonjwa, katikati ya kuuziwa na kutendewa mabaya. Haiwezekani katikati ya shida unamtaja Mungu akanyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza ukimtaja ukuu wake. Nasema Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Maandiko yanasema kukawa na tetemeko katika gereza. Watu wawili wanamfahamu Mungu, wala hakuna kwaya ya watu 20, ni watu wawili, wawili tu wanamfahamu Mungu, wanajua utawala wa Mungu, wanajua maajabu ya Mungu. Watu wanaojua Mungu anapotenda kazi wanamsifu yeye, wanamtaja yeye, wanamuinua yeye. Maandiko yanasema vifungo vikalegezwa. Maandiko yanasema milango ikafunguka, wako kunyongwa. Saa ya kukimbia ingekuwa ndio hii, milango iko wazi, makelele ya nyimbo. Cha ajabu, mlinzi amelala. Maandiko yanasema mlinzi alikuwa amelala. What happens when you praise God in the midst of trouble? What happens? God intervenes. Mungu anabadilisha mambo upside down, inside out. Vitu visivyo vya kawaida vinaanza kutendeka, wala hutumii nguvu. Hawa wafungwa waliopaswa kulala maana wamechoka mchana, wako macho wanasikiliza nyimbo. Hawa wafungwa waliokuwa wanatafuta huwa wanavunja magereza, wanasheria mko hapa. Hawa majambazi sugu hawa ambao wanatoroka gerezani, wanatoroka vituo vya polisi, wanatoroka barabarani. Leo hii milango iko wazi, minyororo imeanguka, hawatoroki. Kulikoni? Kulikoni? When God invades the prison, when God invades the church, Mungu anapoingilia mahali, Mungu anapotokea mahali, vitu vinabadilika, vitu vinabadilika. Nasema mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, hali inabadilika, sayansi haina kazi tena, uzoefu unabadilika, maana Mungu ameingia mahali. Lakini ile ingie mahali, yuko wapi mtu Wa kumtukuza yeye katikati ya shida? Yuko wapi mtu ambaye haruhusu mdomo wake kunung'unika na kulalamika katikati ya majaribu? Ni wakati ambapo yuko mtu ambaye ana ufahamu juu ya Mungu, hafanyi kama wengine, hakai vikao kama wengine, anamwambia Mungu, anaongea na Mungu, anautaja ukuu wake, anasema ndio Bwana, kweli wenzangu wameenda, wenzangu wamefaulu, ndio kweli wamesema, kweli wamefanya, kweli wamefaulu, niko hapa nimekwama, lakini wewe ni kimbilio na nguvu, msaada wangu wakati wa shida. Siogopi hata kama nimedhalilishwa barabarani. Biblia inasema walivuliwa nguo sokoni, wakapigwa mijeledi na mikatale, bado hawakuridhika, wakafunga chumba cha ndani, sio tu chumba cha ndani, na minyororo kwenye miguu na mikono. Maandiko yanasema listen to me, walifunga miguu, hawakufunga roho zao, walifunga miili yao, hawakumfunga Yesu maishani mwao. Waliwalimit wasitoke nje, lakini hawakulimit wasipasue vitu kutoka pale. Walizuia wasisikilizwe na mkuu mwingine wasaidie, lakini Mungu wa mbingu na nchi aitwaye Yehova alikuwepo gerezani Filipi akisikiliza. Maandiko yanasema wafungwa wakiwa wanasikiliza, mlinzi wa gereza akashtuka, ameshtuka, milango iko wazi, minyororo imeanguka, haelewi leo kuna nini hapa gerezani. Akajua kazi imeharibika na amri iliyopewa ni kubwa, akataka kujiua kumaliza kesi. Maandiko yanasema akavuta upanga wake ajiue. Anajiua kwa sababu anajua wafungwa wamekimbia. Anajiua kwa sababu kesi yake itakuwa mbaya kuwatorosha hawa wafungwa asubuhi. Anajiua kwa sababu ameonekana hajui kazi anayofanya, ameamua kujiua. Maandiko yanasema Paulo akapaza sauti akasema, usijidhuru, usijidhuru. Kuna mtu anachoka, roho wa Mungu anaugua. Kuna mtu anachoka, majaribu yamekuzidi, unachoka, unachoka kuifuata imani, unachoka kuendelea kumpenda Yesu na kumtumikia, unachoka mapema namna hii sababu ya majaribu, sababu ya vikwazo, sababu ya maumivu. Roho wa Mungu anaugua. Paulo akasema, usijidhuru askari,